Rejea barani Afrika, tunaitupia jicho Tanzania ambako huko Dodoma Rais Samia Suluhu Hassan analiapisha baraza lake jipya la mawaziri na baraza ambalo limezusha mjadala nchini Tanzania kufuatia mabadiliko makubwa ya majina na nafasi. Na baadhi ya mawaziri waliokuwa wakiongoza wizara muhimu hawajarejea, huku sura mpya zikijitokeza, huku uteuzi wa mtoto wa Rais Samia na mumewe pamoja na kurejea kwa Paul Makonda katika wizara ya habari umeibua maswali kuhusu taswira ya kisiasa, uhuru wa vyombo vya habari na majibu kwa malalamiko ya kizazi cha Gen Z. Najat Omar alizungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Gwandumi Mwakatobe, na kwanza alianza kwa kueleza taswira ya baraza hilo.
Kwa ufupi tuseme tu kwamba kwanza ni mwendelezo ule ule kwamba tuna baraza kubwa la mawaziri ambao na mambo mengine yanaingiliana. Tungekuwa na wizara moja ya uchumi. Ndio kilio cha wengi siku hizi kwamba wizara zinakuwa nyingi mno na kutumia fedha nyingi mno na wizara zenyewe zinaingiliana.
Suala la mtoto wa Rais Samia Suluhu Hassan Wanu Ameir na mumewe Mohamed Mchengerwa kuwa kwenye baraza hili la mawaziri linatoa taswira gani?
Mojawapo ya kitu ambacho wanaita nepotism kwa Kiingereza, yani upendeleo wa ndugu na marafiki zako. Kama nilivyosema, hachaguliwi mtu kwa sababu wa weledi alionao na jinsi alivyo mchapakazi, lakini kwa sababu anafahamiana na mteuzi, ni ndugu wa mteuzi. Kwa hiyo tunaendeleza ugonjwa ule ule ambao ulimwangusha hata Chakwera. Alikuwa ameteua mtu na kaka yake, mtu na mke wake, mtu na dada yake. Tumeona sasa mke mume yuko kule, shemeji yuko kule kule. Ni ugonjwa mkubwa. Lakini lingine niliseme, unapobadilisha, wengine hawafahamu, unapobadilisha wizara mara kwa mara, mara unaita jina hili, kuna gharama kubwa sana taifa linaingia kwa kuchapisha, wanaita letterhead, zile barua mpya, kutengeneza vitu mbalimbali vya wizara upya, kwanza kuchora upya, kwanza kuweka mabango wizara mpya, wakati tulipaswa kuwa na wizara ambazo tunazifahamu kwamba hizi ndo wizara zetu, hazitabadilika.
Kuhusiana na kuundwa kwa hizi wizara, kama ulivyosema, kumeundwa wizara mpya ya vijana na maendeleo na amechaguliwa Joel Nanauka ambaye ni mbunge mpya. Unadhani Joel anaweza kukabiliana vipi na malalamiko ya Gen Z nchini Tanzania?
Kwanza ni ahadi, Rais alisema anaunda wizara ya vijana, kwa hiyo ametekeleza hilo ahadi, lakini aliyemteua atafanyaje, atatekelezaje na atajibuje malalamiko na matatizo walionayo vijana lukuki mengi sana. Tumpe muda kwanza.
Tuzungumzie suala la kuwepo naibu waziri wa pili kwenye Wizara ya Habari na Utamaduni na Sanaa ambaye sasa amechaguliwa Paul Makonda, ambaye mwaka 2017 alikuwa na kashfa ya kuivamia Clouds FM. Unadhani Makonda yamewekwa katika wizara sahihi na ina maana gani kwa vyombo vya habari huko nchini Tanzania?
Ina maana moja tu kubwa kwamba yule ambaye anakupigia makofi, yule ambaye anakuabudu, ndio hata angekuwa mbaya kiasi gani kwa wengine au hata kwa taifa, atateuliwa. Huyu ni mtu pia aliwahi kukataliwa kutoingia Marekani kwa kujihusisha na mambo mengi, pamoja na kwamba anapenda sifa, lakini ni mtovu wa nidhamu kweli kweli.
Ni Gwandumi Mwakatobe huyo mchambuzi wa masuala ya kisiasa kama alivyozungumza na Najat Omar. Na tunakwenda kwenye michezo. Timu ya taifa ya soka ya Ujerumani Die Mannschaft imefanikiwa kufuzu kucheza kombe la dunia kufuatia ushindi mnono wa mabao 6-0 dhidi ya Slovakia jana Jumatatu. Mabingwa hao mara nne wa kombe la dunia, licha ya kutoanza vyema hatua hiyo ya kufuzu, tayari wamekwisha jikatia tiketi ya kushiriki kwa mara ya 21 kwenye michuano hiyo itakayochezwa nchini Marekani, Canada na Mexico mwaka ujao 2026. Ujerumani inaungana na timu nyingine za Ulaya ambazo ni Uholanzi, England, Ufaransa, Ureno, Croatia na Norway. Mwenzangu Lilian Mtono alizungumza na Josephat Charo wa dawati la michezo na kwanza alimuuliza kuhusu hatua hii ya timu ya Ujerumani kufuzu.
Ni ushindi mzuri sana na unanipa burudani na matumaini kwamba Ujerumani inaweza ikafanya vyema katika mashindano yajayo ya kombe la dunia. Kikosi ni kizuri, vijana ni wazuri na ninahitaji tu niseme kwamba wanahitaji muda wa kuendelea kukua pamoja Kufikia ule ukomavu wa kupata matokeo katika ngazi ya kombe la dunia.
Lakini muda ndio umeshafika, Josephat.
Muda ndo umeshafika, lakini tunao vijana wazuri sana. Nick Woltemade ambaye ameingizwa kikosini na sasa hivi anaonyesha uwezo mkubwa sana wa kufunga, lakini anahitaji muda pia vile vile kukua pamoja na wale wenzake kina Serge Gnabry na kina Sane ambao wana uzoefu wa kucheza pia katika makombe ya dunia. Lakini kwa ujumla wake kikosi cha Ujerumani wanahitaji kuendelea kukaa pamoja kama timu ili waweze kuwa na maingiliano mazuri katika kujiandaa kwa ajili ya kombe la dunia.
Ukiangalia Ujerumani katika michuano mikubwa ya hivi karibuni haikufanya vizuri sana, Josephat.
Ndio.
Michuano iliyopita miwili ya kombe la dunia ilitolewa kwenye hatua ya makundi. Lakini unaiona wapi Ujerumani inapoingia kwenye, kwanza ni michuano mikubwa zaidi duniani, lakini wanaingia kama timu ya vijana, umejaribu kuizungumzia. Pia wanaingia na kocha ambaye hiki ni kibarua chake cha kwanza kwenye kombe la dunia, Nagelsmann.
Nagelsmann, mimi namuona kwamba yupo na hataondoka, hatakwenda kokote. Kibarua hiki ni kikubwa kwake yeye, kwa sababu na yeye pia anakosa huo uzoefu wa kuweza kushiriki na kuongoza timu katika ngazi hiyo ya mashindano. Uwezo anao na inabidi akae imara kabisa kukijenga kikosi chake vizuri. Ukomavu ambao upo sasa hivi katika timu, mimi nauona bado haujafikia kunifanya mimi au mashabiki wengi wa soka kuwa na ule uhakika kwamba kikosi kikiingia uwanjani matokeo yanapatikana. Na hiki ndicho kitu ambacho Nagelsmann anatakiwa kukifanyia kazi. Nick Woltemade kwa mfano, je, anaweza akategemewa kama mshambuliaji katika ngazi ya kombe la dunia? Kama jibu ni hivyo, basi tuna uhakika kwamba timu ikishuka uwanjani Woltemade atakuwa wa kutegemewa. Na asiwe ni yeye peke yake, lakini kuwe na wachezaji ambao kwa hakika Ujerumani ikishuka tunasema Wajerumani ndo hawa, na Wajerumani bila shaka watashinda.
Ni kikosi ambacho kimekuwa na historia nzuri ya soka, naweza kusema Ujerumani imeshinda mara 4 kombe la dunia, imefika hatua ya kuwa washindi wa pili mara 4.
Ndio.
Hakuna timu nyingine ambayo imeshika hiyo rekodi ya Ujerumani. Lakini inapofika wakati huu hasa ambapo tunaweza kusema haina wale wachezaji nguli kama ambavyo tumezoea kusikia, unaiona wapi kwenye michuano hii
Michuano hii ambayo inakuja itakuwa migumu sana kwa Ujerumani. Na huu ndio wasiwasi ambao mimi ninao. Ukiangalia kwa mfano mpinzani mkubwa wa Ujerumani, Uholanzi, ukijaribu kuangalia kikosi kama vile England, hizi ni timu ndio, hizi ni timu ambazo zinaweza kabisa zikawatia tumbo joto sana Wajerumani, kwamba vijana hawa ni wazuri ndio, lakini huo ukomavu haujafikia pale ambapo mimi ninapapenda niseme yes, leo hapa tunapiga mtu.
ambayo tayari pia imefuzu?
Sio kama enzi za zamani ambazo alikuwa akisimama pale Miroslav Klose, unajua tu hapo leo tunapiga mtu.
Ni Josephat Charo na Lilian Mtono hapo wakiondoka na mjadala wa spoti kufuatia ushindi wa timu ya Ujerumani ambayo imefuzu kwenda kucheza.